Napenda kuambia waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuwa uchaguzi wa mwaka 2015 tarehe 24, kama mnakumbuka, na mimi sio sura yenu sio ngeni kwangu. Naamini nilizungumza neno uzalendo, nikamuunga mkono Mheshimiwa Rais, nikijua kabisa kwamba chama changu cha ACT Wazalendo kinamgombea urais. Nilimuunga mkono mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiyo sasa ndiyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, John Pombe Joseph Magufuli. Niliwaambia Watanzania ni lazima panapotokea jambo lazima tuwe wazalendo. Naamini ndugu zangu, huwa sitokeagi sana kwa vyombo vya habari. Mimi niko mfano wa kaka kuona. Ninapoona nchi inaenda kombo na wanasiasa wenzangu wapinzani wanaenda tofauti na maadili ya siasa, huwa napendaga kusimama na kusimamia ukweli. Napenda kuambia Watanzania kuwa kutokana na mwenendo wa siasa ya kususasusa ya vyama hivi vya siasa, hatuwezi kuiondoa CCM madarakani. Hatuwezi kuiondoa CCM madarakani, tabia ya kususasusa. Napenda kuambia Watanzania kuwa kutokana na kususasusa huko, mimi naamini kwamba wanaosababisha kususasusa ni hao viongozi wa juu wa vyama vya upinzani. Na watambue kuwa vyama vya upinzani si vya mtu binafsi. Vyama vya upinzani ni vyama vya wananchi wote. Kwa hiyo wanaposusia susia kwa maslahi binafsi bila kuangalia tija ya Watanzania wanataka nini, hii ni aibu kwa vyama vya upinzani. Napenda kuwahakikishia Watanzania hivi vyama ambavyo vimesusasusa, na washangaa baadhi ya viongozi wa juu wa vyama vya upinzani kabla ya kuungana jana, nikawaona pale wamesimama wananyosha mikono juu. Kuna baadhi ya vyama vingine vina mbunge mmoja mmoja, lakini kuna baadhi ya vyama vingine havina mbunge. Na wakati huo kiongozi mmoja alizungumzia kwamba alikejeli vyama vya siasa ambavyo havina wabunge, akisema vyama hivyo vilivyojitoa havina hata wabunge. Hii ni dharau kubwa kwa taifa. Hata kama chama hakina wabunge, ni chama ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria na ni chama ambacho kina wafuasi na kina chama ambacho ni cha wananchi. Napenda kuambia kuwa ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, mimi nafahamu vyama vyote, nimepita kote huko. Najua siri ya hivi vyama vya upinzani. Kati ya watu ambao wanasiasa ambao wanafahamu siri ya vyama vya upinzani ni mimi mmoja wapo. Naamini wabunge na madiwani wa vyama vya upinzani ndiyo sosi ya kuiangusha na kuangusha vyama vya siasa vya upinzani. Kwa sababu mbunge huyu anapoingia madarakani anaahidi mambo mengi. Anaweza kaahidi zaidi ya 10. Lakini anapoahidi katika utekelezaji wake hata moja hajatekeleza. Nataka niwaambie Watanzania, nasimama hapa naongea mbele ya waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza. Si sababu ya kususasusa, hii ni siasa chakavu. Wameona kwamba hawana sera ya kwenda kuwaambia Watanzania watawaeleza nini kwenye majukwaa. Na ninamuomba msajili wa vyama vya siasa, hivi vyama hivi ambavyo vinasusasusa na majimboni kwao hawaonekani, ni vyema ukaanzishwa utaratibu kule bungeni. Mbunge ambaye hajaonekana katika jimbo lake anatakiwa asipewe posho, kwa sababu zile posho zinazotoka bungeni ni posho za walipa kodi, ni posho za Watanzania. Wamechanga hela zao, wamelipa kodi zao. Wewe jimboni huonekani miezi 6, miezi 3. Leo hii unaenda pale na suti yako pale Dodoma, unaenda kuvizia posho za Watanzania. Hii namuomba msajili wa vyama vya siasa alifanyie kazi hili, lazima watu tuheshimiane.